Shalom, shalom. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao hawakulielewa somo langu lililopita juu ya mavazi na Ukristo, labda nikufafanulie kwa kifupi sana. Hakuna mavazi yanayomfanya mtu awe malaika mbele za Mungu, wala hakuna mavazi yatakayomfanya mtu awe ni shetani ama ni mtu wa shetani mbele za Mungu. Yaani shetani hawezi kumhesabu mtu kuwa ni wa kwake kwa sababu ya mavazi fulani, wala Mungu hawezi kumhesabu mtu kuwa ni wa kwake kwa ajili ya mavazi fulani, wala mapambo, wala mapambo. Naweza mkajikumbusha tu kwa Samsoni alikuwa ni mtu wa malasta na alikuwa mtu wa Mungu na mnadhiri wa Mungu. Mnaweza mkajikumbusha tu kwamba kuna makabila mbalimbali wana mavazi ya ajabu. Nilichozungumza na kumaanisha, nilimaanisha hivi: unapokuwa mahala fulani huwa kuna mavazi yake, na ukiwa mahala fulani kuna mavazi yake. Haina maana ukichanganya mavazi mahala fulani ni dhambi, ila unakwaza, na makwazo ndio kitu pekee tunachosema kinasababisha dhambi. Kwa hiyo kama utakuwa unaona chochote kile unachofanya kinasababisha makwazo, hapo ndio unakiepuka, hata kama hicho kitu hakitii dhambi. Narudia tena, kitu kinachokwaza wenzio ibadani ama wapi, hata kama hakitii dhambi, huwa kinapaswa kiondolewe. Imeandikwa katika kitabu cha Warumi ya kwamba si vyema kumkwaza mtu yoyote kwa ajili ya chakula. Paulo akasisitiza ya kwamba ikiwa chakula fulani ni halali ni kila, lakini ikiwa mimi ninayekula ninamkwaza mwingine ambaye yeye huwa hali, basi ni heri niache hicho chakula ambacho ni halali kwa ajili tu ya huyu. Kwa sababu hiyo hakuna kitu najisi ama kibaya ambacho hakisababishi kwazo. Kama hakisababishi kwazo, kwa mfano mmekutana wote ni wala nguruwe, sasa utamkwaza nani wakati wote mnakula? Ila ukikutana na mtu asiyekula nguruwe na unataka umuhubirie na wewe unakula nguruwe, utamkwaza. Umekutana na watu wote eneo hilo wanawake huvaa suruali, utamkwaza nani sasa na kwa ajili ya kuvaa suruali wewe mwanamke, wakati eneo hilo lote watu wanavaga suruali? Ndio maana tunasema hivi, muwe mnafundisha watu ukweli wa kwamba kuna vitu ambavyo ni dhambi kabisa na kuna vitu ambavyo si dhambi isipokuwa ni indirect kumtia mtu dhambi. Maanake vinaweza vikapitia kumsababishia mtu dhambi. Kitu kinachoweza kutumika kumsababishia mtu dhambi hata kizuri. Ndio maana hata kula chakula ukivimbiwa ni dhambi, hata vyema ukivitumia vibaya ni dhambi. Kwa hiyo hakuna dhambi kwenye vitu vya nje isipokuwa tu kama vitamkwaza mtu. Hiyo ndio maana yangu kuu. Mungu akubariki sana, uwe mwaminifu, uwe mwenye adabu na heshima kwenye mambo yote ya Mungu. Hakikisha katika taifa lolote ulipo, mavazi wanayovaa, vaa hayo kama ndiyo mavazi ya heshima. Hakuna vazi maalum la heshima na vazi lisilo la heshima, isipokuwa kwenye desturi yao. Hao watu wana vazi lao la heshima ambalo likija kwetu sio la heshima. Vazi la Kimasai linakaa linaonyesha mapaja huku. Wakija kwenye uvaaji wa nguo zetu sisi wengine tutasema hizi sio za heshima. Lakini mbele za Mungu hakuna injili yoyote ambayo ilihubiri habari ya vitu vya nje kumtia mtu unajisi, isipokuwa tu kile kinachoweza kumkwaza mtu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wote ambao mlikuwa mjalielewa somo langu, na najua si wengi, lakini mmejengeka katika hilo. Barikiwe sana.